Wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Ya, hapa tumefanya ziara kwenye chuo chetu cha VETA. Bahati nzuri tumekuta wanafunzi hapa kwenye mitihani, lakini tulikuwa tunajaribu kuangalia changamoto ambazo zipo, lakini na programs ambazo zipo kwenye chuo chetu cha ambacho kinatoa elimu ya ufundi. Tumeona pana vijana zaidi ya 200 hapa wanaopata elimu. Na ndio maana sasa tupite ili tuhamasishe vijana wetu wa Tarime waweze kupata elimu ambayo inapatikana hapa. Na hii ni kwa sababu tumegundua vijana wengi wa Tarime hawajagundua fursa, hawajachangamkia fursa. Tumekuwa tunapata vijana kutoka mbali nje ya wilaya, lakini tunahisi yawezekana taarifa zikuwafikia vizuri, lakini pia tuna wajibu wa kuwafahamisha yale mambo mazuri yanayofanyika hapa. Tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuvisimamia vyuo hivi na kuhakikisha vinaendelea kutoa mafunzo. Tumeona hapa sasa hivi kuna programs ambayo ndugu zetu wa Canada wamefadhili ambayo itafundisha mambo ya food processing, ambayo hii fursa ni kwa wale mabinti ambao yawezekana kwa namna moja au nyingine waliweza kuharibu maisha yao, wamebaki kwenye mazingira duni kabisa. Sasa lengo la Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha kwamba tunawanyanyua hawa, tunawawezesha, tunafanya capacity building kwa kuwafundisha namna ya kutengeneza vyakula mbalimbali, juisi, maziwa na vitu vingine, ili waweze kwenda kujitegemea kwenye mazingira ambao wanaishi. Lakini tunachoshukuru zaidi ni kwamba katika hii programs ambayo hizi programs ambazo tunashirikiana na ndugu wetu wa Canada, hao watakaoanza kupata hii elimu mwisho wa siku watapata na mtaji wa kwenda kuanzia maisha, jambo ambalo ni kubwa na ni zuri sana kwa hii program ambayo tumeianzisha, kwa sababu tunao mabinti wengi sana mtaani na walimu tunawashukuru kwamba mtatusaidia, hawana mbele hawana nyuma. Yawezekana walipata mimba wakiwa shuleni, yawezekana wakumaliza hata darasa la 7 au form 4, hawajui nini cha kufanya. Na hapo umesema wale wanaotoka mbali wanaweza kupata na sehemu ya kuhifadhiwa hapa hapa, lakini wanaotoka jirani wataweza kuwa wanakuja na kuondoka. Na ni program ya miezi 6, si ndio?
Miezi 3.
Miezi 3 ambayo watafanya theory, lakini baadaye watafanya practical na kuwezeshwa kujengewa uwezo. Kwa hiyo tunaamini kupitia hii program tuna vijana wengi au mabinti wengi ambao tutawaokoa maeneo ya mitaani, ambao wanahangaika hawajui nini cha kufanya, ili tuwaletee matumaini na wao waweze kufanya majukumu yao ya msingi ya shule na kuweza kuwanyanyua kiuchumi. Lakini tumeona pia mna program ya daycare ya watoto wetu hapa. Tumefurahi kuona wanapata na chakula, kitu lishe, lakini pia wanafundishwa vizuri. Sasa tuhamasishe wanajamii ambao wanazunguka hiki chuo chetu kuchangamkia hizi fursa ambazo ziko hapa. Kuna programs mbalimbali ambazo mkuu wa chuo hapa umeweza kuzieleza ambazo zinatolewa hapa, ikiwa ni pamoja na udereva, nafikiri na ujenzi, kompyuta. Wapo watu ambao wanahitaji hizi programs waje wafanye, lakini tunaona QT pia mnafundisha, kwa maana program ya miaka 2 anafanya mtihani wa form 4. Wapo watu ambao hawana vyeti au walifanya vibaya kwenye elimu ya form 4, bado wana nafasi ya kuja hapa kuweza kurekebisha. Sasa wananchi ambao wanazunguka maeneo yetu, inawezekana kuna mmoja mwingine hawajui. Tunahitaji sasa wafike, waonane na uongozi wa chuo, tuweze kutrain vijana wengi na tuweze kupunguza changamoto ya ajira lakini na umaskini kwenye eneo letu. Kwa sisi kama Tarime tunajivunia kuwa na chuo hiki kwenye maeneo yetu, na kama mtakuwa na changamoto zozote, uongozi wa chuo mtuone, tuweze kushirikiana kama serikali, tuweze kuwaambia wananchi waweze kuchangamkia hizi fursa na tupunguze tatizo ambalo liko kwenye mitaa yetu.
Asante. Kwa majina naitwa Masele Maganga, ni mkuu wa chuo cha maendeleo ya wananchi Tarime. Katika chuo chetu tuna programu ya elimu haina mwisho. Katika programu hiyo inawasaidia mabinti ambao walikatishwa masomo kutokana na sababu mbalimbali, ikiwa ni ujauzito, magonjwa au hali mbaya ya kiuchumi. Kwa hiyo mabinti hawa wanapata fursa ya kuja chuoni hapa kusoma masomo ya sekondari, wakati huo huo wakipata na elimu ya msingi. Pamoja na programu hii inaambatana na programu ya daycare. Programu hii ya daycare ni muhimu sana kwa sababu hawa wabinti unakuta labda alikuwa ni mjamzito. Kwa hiyo kupitia programu hii anaweza akamwacha mtoto wake akipata masomo ya awali wakati akiendelea na masomo ya sekondari, na muda huo huo wote wakatimiza ndoto zao. Kwa hiyo kupitia programu hii ya daycare wanakaribishwa watu wote, hata wanaoishi jirani na chuo, lakini pia watumishi wa hapa. Kama una mtoto unaruhusiwa pia kuleta mtoto wako katika vituo hivi vya daycare.
Sambamba na hilo, hatujasahau swala zima la lishe, tukiamini kwamba lishe ndiyo msingi wa kila kitu.